سيرة الخنساء يا بنت الكرام الأوفياء، وبخولة وسمية لك سيرة فيها الإباء. يا سيرة الخنساء يا بنت الكرام الأوفياء.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa TV Imaan sambamba na msikilizaji wa Radio Imaan FM, lakini pia wewe ambao unafuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ni matumaini yangu uko vizuri, ubuheri wa afya. Nikukaribisha sana katika kipindi cha Watoto Hazina Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ya saa 5 kamili za asubuhi mpaka 6 kamili za mchana. Hapa tunakuunganisha wewe mtoto ambaye uko nyumbani, lakini pia na watoto wenzako kuweza kuelimishana, kufundishana, lakini pia kuelekezana katika mambo mbalimbali. Langu jina mimi naitwa Omari Kiombwe Makaburi pandikizi la kaka, na hivi ndivyo ambavyo ninavyonenwa na kusema katika baadhi tu ya vinywa vya waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa vijana ambao niko nao hapa wananiita mimi Teacher Omi. Leo ndani ya kipindi cha watoto niko ndani ya shule ya msingi Imani Pre and Primary School, shule ambayo inamilikiwa na taasisi ya The Islamic Foundation. Nimekuja kuungana nao vijana wa hapa tuweze kuchemshana bongo kidogo, kupeana somo la siku, lakini pia kufahamu yale ambayo wao wanayajua kuhusiana na mambo mbalimbali. Kumbuka shule ya msingi Imani iko mjini Morogoro, katikati kabisa ya mji, katika kata ya Kilakala hapa Morogoro mjini. Karibu tuungane kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo nitasema kwa heri.
الجيل رهن يديك، وديعة بيديك، يا قدوة لصغارنا أسعد في كفيك.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza kwamba leo niko ndani ya shule ya msingi Imani Pre and Primary School. Nikukumbushe tu kwamba shule hii inaanza na awali kwa maana ya chekechea, kisha inakuja msingi kwa maana kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Hapa kuna darasa ngapi na darasa ngapi? Mbona mtoi sauti? Ngapi na la ngapi?
La nne na la tano.
La nne na la tano. Mashallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mko poa? Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Bosi unaitwa nani wewe? Nani?
Fahim.
Fahim nani?
Suleiman.
Fahim Suleiman. Wewe darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la nne. La tano na la sita wako wapi wa la sita? La nne na la tano. Wewe la ngapi? Wewe la tano. Wanaosoma Kichina ni kina nani sasa? Ni la nne au la tano? La tano ndio wanasoma Kichina. La tano tunyooshe mikono juu. La tano, la tano, la tano, la tano, la tano, la tano. Si ndio? Sasa nyinyi la tano nataka kila mmoja akinyanyuka hapa, nikikunyoshea kidole unyanyuke. Sawa? Ukija kwangu unanitajia kitu kimoja Kichina. Shule yetu sinafundisha Kichina? Si ndio? Kichina si tunasoma? Tumefundishwa nini na nini kwenye Kichina?
Salamu.
Mama, baba, salamu. Si ndio? Haya, kulia, familia. Kumbe mmefundishwa ile familia, majina ya watu wa familia, labda shangazi, na shangazi aitwaje? Haya, msikilizaji na mtazamaji, leo tutajua baba anaitwaje, mama anaitwaje, si mtatufundisha?
Ndio.
Haya, nataka mniambie. Na nyewe si mnajua mtu akikosea mnaniambia kama akakosea. Mama mimi mwenzenu Kichina najua ni hao, na mmenifundisha nyewe wenyewe, si ndio?
Ndio.
Haya, nani anaanza sasa? Ila mimi ndo nitakwambia cha kusema. Sio uje hapa na cha kwako. Mimi nikija hapa ndo nitakwambia uniambie ni shangazi ama mjomba ama bibi, si ndivyo? Anaanza nani? Mbona unaogopa? Tuanze na wewe hapo. Wewe nasi unasoma Kichina? Nyanyuka. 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 Waangalie wenzio, kunaambia unaitwa nani?
Naitwa Samir Osman Thabit.
Samir
Osman Thabit.
Osman Thabit. Samiri, unasoma Kichina?
Ndio.
Kichina umesoma? Haya, mama anaitwaje Kichina?
Mama.
Mama anaitwa hivyo hivyo mama.
Ndio.
Kichina mama anaitwa Sema unavuta kidogo. Kwa hiyo mama unasema mama. Haya, chukua pipi mbili ukale. Chukua pipi mbili ukale. Mwingine nani ataniambia achukue pipi? Njoo hapa. Wao sio wanaogopa. Wao sio wanaogopa. Simama hapo. Simama hapo. Chukua maiki, simama hapo. Ehe. Niangalie basi unaitwa nani?
Mahmud Ahmad Hamis.
Mahmud Hamad Khamis, si ndio? Na Kichina pia umesoma. Darasa la ngapi? La 5. Baba anaitwaje?
Baba.
Baba. Hichi Kichina Kiswahili hiki. Kichina. Yaani mama unamuita mama. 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 Haya bwana, naye chukua pipi. Sasa naona hata shangazi tasikia shangazi. Si ndio? Njoo niambie shangazi anaitwaje? Upatie lakini. Ehe.
Kwa majina naitwa Mariam Simba Mwenyimbara.
Ehe.
Shangazi kwa Kichina naitwa Wai Po.
Why?
Po.
Kapata. Kapata kakosa. Haya, wewe njoo unaisema kakosa uniambie shangazi anaitwaje. Simama hapo hapo Mariam. Simama hapo hapo. Na wewe simama hapo. Leo tutajibiana kesi vizuri. Unaitwa nani boss?
Naitwa Ramadhani Bakari Ramadhani.
Ramadhani Bakari Ramadhani. Shangazi ambaye tunamuita anti, si ndio?
Ndiyo.
Kwa Kichina anaitwaje?
Ayi.
Ayi, jamani mimi Kichina sijui, nyewe ndio akuniambia kapata kakosa huyu. Mwingine anayesema kakosa anyanyuke. Nyanyuka uje kutuambia shangazi anaitwaje. Njoo, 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 njoo. Na baadaye tutapiga kura hapa kujua. Mwalimu wa Kichina tutamuita hapa atuambie. Wewe umesema anaitwaje? Waipon. Wewe?
Ayi.
Ayi. Sasa majibu yake hapo. Bwana director hapa nitakuomba kupitia artificial intelligence. Sawa? Sasa hivi tuna mfumo ambao ukiwa na kitu chochote kinakutatiza kwenye maisha yako unakijua. Kwa hiyo tutatumia artificial intelligence tunaita AI. Itatuambia shangazi Kichina anaitwaje? Sawa sawa? Sasa kule tutapata majibu. Tukariri majibu yao sawa sawa? Huyu amesema anaitwaje? Ai. Huyu kasema anaitwaje? Waipo, si ndio? Wewe umesema unaitwa? Umesema shangazi anaitwa Waipo. Wewe umesema shangazi anaitwa Ai.
Ayi.
Tukae pale. Haya mashindano baadaye atakuja tu na mshindi. Sawa sawa? Nani kapata? Haya, yule bwana kapata bwana. Si umeona? Kwa huyu kasema anaitwa Ai, huyu kasema anaitwa. Sasa aliyepata ni yule ambaye kasema Ai. Kwa hiyo shangazi anaitwaje? Si unaona mambo yalivyokuwa mepesi. Hatuna haja ya kumsubiria mwalimu, njoo chukue pipi zako bwana, zawadi. Unachukua pipi zako mbili. Yaani kabla ya kula, yani baadaye utakuwa na pipi nyingi wewe, yani kama nakuona. Nani mwingine ataniambia? Njoo wewe, wewe ndio umekaa hapo umenifundisha ni hao. Njoo. Na yule anayesoma Kifrensi yuko wapi yule? Wewe ndio unasoma Kifaransa eh? Standard 2. Haya, shika maiki. Wewe unaitwa nani?
Anisa.
Anisa. Anisa, wewe utaniambia bibi anaitwa nani?
Bibi yupi, wa mama au wa baba?
Bibi wa baba ana jina lake Kichina na wa mama ana jina lake. Haya, wewe niambie wa baba.
Wa baba anaitwa,
Haya, wa mama
wa mama anaitwa Nainai.
99. Sasa huyo ndo wa mama. Wa baba sasa anaitwa nini? Au haitwi hivyo? Anaitwa nani?
Waigong.
Waigong. Amepata? Oh. Anaitwa Kachanganya. Kachanganya. Haya, kasema wa mama umesema anaitwa Nainai, kapata kakosa?
Nainai.
Hata wa mama kakosea. Wa mama anaitwa nani? Wewe unajua? Nani anajua wa mama? Tofauti na huyu. Wewe? Njoo hapa. Leo tutajua tu. Yaani leo kama imani mnajua Kichina, leo tutasoma Kichina mwanzo mwisho. Si ndio?
Ndio.
Haya, wewe unaitwa nani?
Anaf Maubofu. Anaf Maubofu.
Anaf. Anaf nao unajua Kichina. Haya, Nimemuuliza bibi, akaniambia bibi wa upande wa mama, yani wa mama ana jina lake na baba ana jina lake, si ndio?
Au wa baba.
Bibi upande wa mama anaitwa nani?
Waipon.
Waipo. Waipo alitaja nani? Simlitaja kwenye ushangazi eh? Yule alisema shangazi, lakini wewe unaniambia ndio bibi upande wa nani?
Wa mama.
Bibi upande wa mama ndo anaitwa Waipo, na upande wa baba Nainai.
Nainai.
Kwa hiyo huyu kachanganya ya upande wa baba kaika upande wa mama, si ndio?
Ndio.
Ah, lakini Nainai ipo.
Ndio.
Sawa sawa. Ah, na wewe chukua pipi zako bwana. Na wewe kwa sababu umepata moja hiyo, japokuwa umeichanganya, chukua pipi. Ingekuwa hajajibu kabisa, hata pipi asingepata. Nani mwingine anataka pipi? Lakini wewe unajua Kichina hapa, ningekusalimia Kichina uweze kunijibu. Eh? Nani mwingine anataka pipi? Hakuna. Tumetosheka. Wewe unajua Kichina? Sawa, nyanyuka. Hapa leo ni mwendo wa wisho wi. Washu wa. Sawa eh? Shika hapa. Unaitwa nani?
Muhammad Hassan.
Muhammad Muhammad Hassan.
Hassan.
Unaona umesoma Kichina.
Ndio.
Kichina mmefundishwa vitu vingi sana.
Ndio.
Ukitaka kumwambia mtu habari za mchana,
Ni hao.
ni hao ndo habari za mchana au za asubuhi hizo? Au habari? Ni hao ni habari, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata mchana unaweza kumwambia mtu habari eh? Huyu bwana akanijibu kimtego sana. Chukua pipi yako bwana, umeshinda. Haya, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa TV Imaan, hayo ndio mazuri ambayo yanapatikana katika shule hii ya msingi Imani Pre and Primary School iliyopo mkoani Morogoro. Na leo tuko hapa tunataka tufundishane, sawa eh? Kama ambavyo tumetoka kujibu, watu wamepatia, watu wamekosea, lakini ndio kufanyaje? Ndio kujifunza. Yaani katika kujifunza unaweza ukapata ama ukakosa, na tunafundishwa kwamba wakati unajifunza ukubali kila kitu, sawa sawa eh? Tunaelewana eh? Ukubali kushindwa, ukubali kuelekezwa. Sasa nikwambie tu ambao uko nyumbani, mambo haya mazuri unayapata ukiwa katika shule ya msingi Imani Pre and Primary School. Hapa wanafunzi wanafundishwa lugha ya Kiswahili, si ndio eh? Kiingereza, Kiarabu, Kichina na nyingine basi. Kifrensi hamsomi? Frensi hamsomi? Darasa la pili si ndio wanasoma? Sasa kwa nini mseme? Si ndio wao wako hapa pamoja na Kifaransa. Sasa ili mwanao apate elimu nzuri ukimleta hapa anakuwa kafika mahali salama, si ndio? Sasa tunaenda katika kipengele chetu cha kwanza katika kipindi chetu. Kipengele hiki unajua kinaitwaje? Somo la leo. Leo nataka niwafundishe. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Tumesoma jiografia? Tumesoma jiografia eh? Basi leo tutaenda kujifunza umuhimu wa kutunza mazingira. Sawa sawa eh? Mko tayari eh? Haya. Karibu sana mtazamaji pamoja na msikilizaji katika kipengele muhimu kabisa, kipengele ambacho kinakupa fursa ya kuelimika, kujifunza, lakini pia kufahamu kuhusiana na umuhimu, lakini pia mambo ya msingi kabisa kuzingatia katika kutunza mazingira. Na hii ni ndani ya somo la leo. Tunaenda mapumziko, tukirejea hapa somo hili litaanza.
الجيل رهن يديك، وديعة بيديك، يا قدوة لصغارنا أسعد في كفيك.
Naam, mtazamaji na mtoto ambaye uko nyumbani hivi sasa, na sasa tupo katika kipengele cha kwanza kabisa, tunajifunza kuhusiana na umuhimu wa kufanyaje? Umuhimu wa kufanyaje? Umuhimu wa kutunza mazingira. Tunaelewa mazingira ni muhimu sana eh? Si ndio eh? Ni muhimu sote kujua umuhimu wa kutunza nini? Sawa sawa, nataka mtu aniambie nini maana ya mazingira. Yaani mimi nikisema mazingira namaanisha nini? Hata Kichina mazingira Kiingereza tunasema ni environment eh? Si ndio eh? Sasa environment ni nini? Mazingira ni nini? Mazingira ni nini? Eh? Wewe kwani umekuwa mwisho kunyoosha? Njoo wewe. Wewe ambao umekuwa mwisho wewe, inawezekana jibu lako pia una wasiwasi, sijui una wasiwasi nalo eh? Haya.
Unaitwa nani?
My name is Huyam Hamad Ali. Environment is anything that's surrounding us. Thank you.
Environment is anything. Usiondoke hivi hivi, chukua pipi. Mtu ukijifanya eti leo unanyamaza unataka kujibu ndio kutokupata nini? Yaani pipi sasa utaipata wapi wakati wewe umenyamaza tu unaniangalia tu. Sawa sawa, eh? Mazingira ni kitu chochote ambacho kimefanyaje? Kinatuzunguka. Mfano wa mazingira, njoo hapa. Kana kusubiria unyooshe nikuone, unaona wasiwasi. Nataka mifano mitatu ya mazingira. Sawa eh? Ehe. Haya, unaitwa nani?
My name is Ashfa Ismail Selman. Example of environment: living thing, non-living thing and plant.
Haya bwana. Living things, non-living things na nini? Amepata amekosa? Mbona mna wasiwasi?
Amepata.
Amepata amekosa?
Amepata.
Ehe, haya tuanze. Living things ni nini? Viumbe hai, si ndio? Non-living things ni nini?
Viumbe havipo hai.
Alafu kasema animals. Na, kasema na plants.
Mimea.
Mimea si viumbe hai?
Ni viumbe hai.
Sasa mbona kanipa majibu ambayo yanalandana? Sasa unajua nikwambieni kitu, niwafundishe. Sisi si wanafunzi tunajifunza. Wakati unajibu mtihani na unahisi unajibu moja ambalo litakusanya majibu yote, basi usilijibu hilo. Sawa sawa, eh? Yaani ukihisi unajibu moja ambalo litakusanya majibu yote, usilijibu. Mfano huu nimempa mtihani anitajie mfano wa nini? Wa mazingira, wa vitu ambavyo vimetuzunguka, si ndio? Eh? Angekuja hapa angesema wanyama, akasema miti, sawa eh? Si ndio? Eh? Akasema mabwawa labda na mito, vyote hivyo, si ndio? Eh? Angekuwa kaficha vitu fulani hivi, eh? Chukua pipi yako bwana, umepata. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze umuhimu wa kutunza nini? Mazingira. Mazingira ni kila kitu ambacho kimefanyaje? Kimetuzunguka, kuanzia miti, sawa eh? Materemko ya maji au miteremko ya maji, bahari, mabwawa, mito, vyote hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyaje? Vimetuzunguka, ni miongoni mwa mazingira. Sasa katika umuhimu wa kuzingatia hayo, tunapaswa kuelewa sisi kama wanafunzi, sawa eh? Kila kitu kinatuhitaji. Kila kitu kinafanyaje?
Kinatuhitaji.
Kila kitu kina umuhimu kwetu sisi, sawa sawa eh? Yaani wewe kama mwanafunzi lazima uelewe kwamba kila ambacho unakiona kwako kina thamani. Si tunawashuhudia tu wanakata miti? Sisi tunatakiwa tufanyaje? Sisi tunatakiwa tuipande. Ukimwona mtu anakata mti wewe unafanyaje? Unamzuia. Sawa sawa eh? Tunashuhudia mvua zinakatika. Mnajua sababu za mvua kukatika ni nini? Kukata miti. Kwa hiyo unatakiwa wewe kama kijana katika mwaka wako au mwezi wako mmoja usipite bila kufanyaje? Kupanda mti. Mti ni nini? Ni sehemu mojawapo ambayo inaimarisha mazingira. Lakini pia mimong'onyoko ya ardhi si mnaiona? Si ndio? Inasababishwa na nini? Na ukosefu wa rutuba katika ardhi, na hiyo yote ni kwa sababu ya kufanyaje? Ya ukataji wa miti. Sasa mimi sio mwalimu. Tunamkaribisha mwalimu Mr. Kinani? Mr. Kibaba atakuja hapa kutueleza kuhusiana na umuhimu wa kutunza nini? Mazingira. Mtoto ambaye uko nyumbani hii leo na hivi sasa, nikwambie katika somo letu la leo tunaenda kujifunza umuhimu wa kutunza mazingira, na leo tunaungana naye Mr. Kibaba, moja kati ya walimu wanaofundisha masomo haya katika shule hii ya msingi ya Imani Pre and Primary School. Atakutueleza kuhusiana na umuhimu, lakini pia athari ambazo zinaweza zikatokea kama hatujatunza nini? Mr. Kibaba, you are mostly warmly welcome, utufundishe kuhusiana na nini? Na kama ana maswali atataka kuwauliza, atawauliza, na kila ambaye atakayepata swali nitampa peni, nitampa penseli, nitampa rula pamoja na ufutio na pipi. Sawa sawa?
Mwalimu, you are welcome. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bwana, darasa hili ni la kwako.
Naam.
Waeleze hawa wanafunzi. Sogea hapa kidogo na hapo hapo. Ili darasa ni la kwako, waeleze wanafunzi ambao tuko nao hapa, lakini wale ambao wako nyumbani wanatutazama sasa hivi kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira, lakini pia athari zipi ambazo kama vijana ama watoto wasipozingatia tunaweza tukapata madhara katika jamii yetu na kulingana na kutotunza hayo hayo mazingira.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo. Hatujambo. Leo tunaenda kujifunza umuhimu wa utunzaji wa mazingira katika mazingira ya nyumbani kwetu, lakini pia katika mazingira ya shuleni, Katika mazingira ya shuleni, lakini pia katika mazingira ya tunapoishi au tunapotoka.
Nyanyua kidogo mic mwalimu.
Nadhani kila mmoja si mgeni wa mada yetu ya mazingira. Kila mmoja anafahamu kwa kina mazingira ni nini. Tukianzia hapo, mazingira ni nini? Mazingira ni jumla ya vitu vinavyotuzunguka. Jumla ya vitu vinavyotuzunguka. Vitu hivi vinaweza vikawa ni vitu vyenye uhai au vitu ambavyo havina uhai.
Sauti unachukua huku, sauti unachukua huku.
Sawa wanafunzi? Nimesema mazingira ni jumla ya vitu ambavyo vinavyotuzunguka. Vitu ambavyo vinatuzunguka ambavyo vinaweza vikawa ni vyenye uhai au vitu ambavyo havina uhai. Sasa tuone moja kwa moja faida ya mazingira ni nini? Faida ya mazingira ni nini? Kwanza, faida ambayo katika mazingira ni bora, kuwa afya bora. Mazingira yanatusaidia tuwe na afya bora. Tunza mazingira, epuka magonjwa. Tuna magonjwa mbalimbali ambayo kubwa katika maisha yetu. Hivyo basi utunzaji wa mazingira unachangia kwa kiasi kikubwa sisi wanadamu tuwe na afya bora. Hivyo tunahimizwa tutunze mazingira ambayo yanatuzunguka, mazingira ya nyumbani kwetu na mazingira ya shuleni kwetu. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kutunza mazingira, kwa sababu tunapotunza mazingira tunakuwa na afya bora. Tunakuwa na afya bora, tunaepuka magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira yetu. Kwa hiyo ni jukumu la mwanafunzi, ni jukumu la mtoto, ni jukumu la mzazi, ni jukumu la mwalimu kutunza mazingira. Tunza mazingira ili na yenyewe yafanyaje? Yakutunze. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli mbiu yetu kwamba tunza mazingira ili na mazingira yafanyaje? Yakutunze. Tunaelewana mpaka hapo? Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza kwamba tunatunza mazingira ili mazingira yatutunze. Tunatunza mazingira ili tuwe na afya bora, tuwe na afya njema. Na hivyo basi ni majukumu ya kila mmoja wetu. Ni majukumu ya kila mmoja wetu. Tunapowaona watu wanaharibu mazingira, wanachafua mazingira, ni majukumu yetu sisi kuwakataza na kuwaelekeza kwamba hatupaswi kuchafua na kuharibu mazingira. Kwa sababu tunapoharibu mazingira tunapelekea kuwa na athari mbalimbali. Hilo ni jambo la kwanza. Faida mojawapo ya nini? Ya mazingira, ya utunzaji wa mazingira. Lakini tunapotunza mazingira tunapata hewa safi. Tunapata hewa safi. Utunzaji mzuri wa mazingira unasababisha tuwe na hewa safi. Tunapotunza mazingira yetu, tunapokuwa na mimea, mimea inachangia kwa kiasi kikubwa utoaji wa hewa safi ambayo ni oksijeni. Kwa hiyo sisi binadamu kwa kiasi kikubwa tunavuta hewa ambayo inaitwa nini? Oksijeni. Na hii hewa kwa kiasi kikubwa inatolewa na mimea. Kwa hiyo tunapotunza mazingira, hususani mimea, miti mbalimbali, tunapata hewa safi. Kwa hiyo tuwaelimishe ndugu zetu walio majumbani, tuwaelimishe watoto wengine walio majumbani, tuwaelimishe wazazi wetu kuweza kutunza mazingira ili tuweze kupata hewa safi. Mazingira yanasaidia kwa kiasi kikubwa kupata hewa safi. Na hewa safi kwa kiasi kikubwa inahitajika kwa viumbe hai, lakini sio tu viumbe hai, hata sisi wenyewe binadamu ambao pia ni viumbe hai. Kwa hiyo tutunze mazingira. Lakini tunapotunza mazingira tunapata matunda. Tunapata nini? Matunda. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira hususani wa mimea unatusaidia kupata matunda mbalimbali. Tuna matunda pori, lakini pia na matunda ambayo sio matunda pori. Kwa hiyo tunapata matunda kwa tukitunza mazingira yetu. Tunaelewana? Lakini pia Utunzaji wa mazingira unatusaidia kutunza rasilimali zinginezo, kwa sababu rasilimali zote zinapatikana kwenye mazingira. Kwa hiyo tunapotunza mazingira pia tunatunza rasilimali zingine, kwa mfano maji. Kwa mfano maji. Sio tu maji, kwa mfano pia mimea. Mimea ni miongoni mwa rasilimali ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tukitunza mazingira tunatunza rasilimali zingine. Tunatunza rasilimali zingine, kwa mfano maji na mimea ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Hivyo basi ninakaribisha maoni na mawazo pia na michango, mbali na faida ambazo nimezieleza za utunzaji wa mazingira. Ninawakaribisha pia na nyinyi kwamba kila mmoja wetu aweze kutuambia nini faida ya utunzaji wa mazingira kabla hatujaenda kwenye upande wa athari za uharibifu wa nini wa mazingira.
Haya, mwalimu amewakaribisha, anasema anataka na ninyi mchangie, na nyinyi mfanyaje?
Kuchangie.
Ehe, kama unahisi una mawazo, una kitu ambacho unahisi hiki nacho pia kinasaidia katika kutunza mazingira, utuambie. Nani ambaye ataanza? Nani ataanza? Wewe nimekuona umenyoosha mkono lakini njoo.
Haya.
Njoo. Ehe. Haya, tueleze unaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
My name is Ammar. When we tukitunza mazingira tutapata kivuli na mvua nyingi.
Sawa sawa. Anasema tukitunza mazingira tutapata kivuli au vivuli pamoja na mvua nyingi. Mwalimu yuko sahihi eh?
Yupo sahihi kabisa. Yupo sahihi kwamba tunapotunza mazingira tunapata pia vivuli, lakini pia tunapata mvua nyingi.
Sawa sawa. Chukua pipi yako kwa kujaribu. Hongera sana. Mwingine from girls.
Hongera sana. Ehe, mwingine kutoka upande huu aje atuambie nini faida ya utunzaji wa mazingira. Mwenzetu ameshatuambia tunapata vivuli, lakini pia tunapata mvua za kutosha. Ehe, karibu utuambie.
Geukia kule.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia kwa kutunza mazingira tunapata chakula pamoja na yani pamoja na kwenye miti tunaweza kuweka mabembea kama vile pale navyoona.
Sawa sawa. Kupitia kutunza mazingira tunapata chakula, lakini uimarishaji wa miti tunafanya, tunafunga mabembea yetu, tunabembea yenyewe, si ndiye? Haya, mwalimu atasema.
Jamani, yupo sahihi kabisa kwamba tunapotunza mazingira tunakuwa na chakula cha kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, kwamba tukitunza mazingira tunapata mvua za kutosha, na tunapopata mvua za kutosha watu hususani wakulima wanalima, wanapata chakula cha kutosha. Ndio maana mwenzetu amesema utunzaji wa mazingira unatusaidia kwa kiasi kikubwa kupata chakula cha kufanyaje, cha kutosha. Vizuri, chukua zawadi yako urudi ukae.
Kashachukua bwana. Haya, mwingine.
Mwingine? Mwingine, tuanze na upande huu. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukipanda mti kwenye mazingira yetu yanafanya mazingira yetu yapendeze.
Anasema anafanya mazingira yapendeze.
Ni sahihi kabisa jamani, mwenzetu amepata.
Take your gift.
Chukua zawadi yako hapo, kwamba tunapotunza mazingira hususani mazingira ya nyumbani, lakini pia mazingira ya nini, ya shuleni. Utunzaji wa mazingira hususani upandaji wa miti na maua mbalimbali kwenye mazingira yetu inafanya mazingira yetu yaonekane vizuri, yaonekane vizuri, ya kuvutia. Kwa hiyo mwenzetu yupo sahihi kabisa. Mwingine, karibu utuambie faida ambayo tunaipata kutokana na utunzaji wa mazingira.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Upande mwingine wa athari au tunaishia tu hapa hapo kwenye
Sawa, twende kwenye athari kumaliza.
Kwa majina naitwa Ramadhani Bakari Ramadhani. Tukitunza mazingira tunaweza kuzuia athari za mazingira kama mmomonyoko wa ardhi na nyingine.
Pia tukitunza mazingira tunaweza tukapata mvua nyingi, matunda na vitu vingine. Na ya tatu, tukipata mazingira tunaweza hata tukapata hela ya kujenga labda shule, majengo na mengine. Asante.
Asante sana, vizuri. Chukua zawadi yako. Chukua zawadi yako. Kwa kweli ametueleza vizuri, tunapotunza mazingira tunazuia mmomonyoko wa udongo, mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo ni majukumu yetu sote kutunza mazingira. Sasa mbali na utunzaji wa mazingira, mbali na faida za utunzaji wa mazingira, hebu tuangalie kwa ufupi nini athari za uharibifu wa mazingira. Tuone nini athari za uharibifu wa nini wa mazingira. Tunapoharibu mazingira yetu kuna athari mbalimbali ambazo tunazipata. Jambo la kwanza, tunapata magonjwa mbalimbali. Tunapata magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, tunapokata miti pasipo kupanda miti inasababisha ongezeko la joto duniani. Ili ongezeko la joto duniani tunapata madhara. Joto linapoongezeka, sisi binadamu tunapata madhara ya kiafya. Tunaweza kupata magonjwa ya muwasho wa ngozi, ya muwasho wa nini? Wa ngozi, kwa sababu ya ongezeko kubwa la joto duniani. Hiyo ni athari namba moja. Lakini athari nyingine tunayoipata kwa uharibifu wa mazingira, hatutopata mvua za kutosha. Kwa hiyo tunakuwa na mvua chache. Tukipata mvua chache, maana yake ni nini sasa? Tukipata mvua chache, wakulima hawatoweza kufanya shughuli zao za kilimo ili kuweza kupata chakula cha kutosha. Hivyo athari tunayoipata, tunakuwa na chakula kichache. Hatutokuwa na chakula cha nini? Cha kutosha. Hivyo inapelekea tunakuwa na chakula kichache, hatuwezi kupata chakula kingi ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji yetu. Lakini pia tunapokata miti, wanyama walio porini pia na wenyewe wanapata athari, hawapati maji ya kutosha. Hivyo inapelekea wanyama kufanyaje? Kufa. Sio tu kufa, wanyama wanahama kutoka maeneo mengine ambayo yamepatiwa uharibifu wa mazingira kwenda maeneo mazuri. Kwa hiyo tuepuke utunzaji wa mazingira. Tuepuke utunzaji wa mazingira. Niwakaribishe. Mimi nimezungumza athari mbili za uharibifu wa mazingira. Niwakaribishe na nyinyi muweze kuchangia. Je, tunapoharibu mazingira tunapata athari gani?
Tunawataka watu watano ambao watakaotuambia athari ambazo tutazipata tukiwa hatutunzi mazingira yetu.
Mazingira yetu. Tuanze na pale. Karibu tuambie nini athari ya uharibifu wa mazingira yetu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usijali.
Jina langu naitwa Samir Othman. Tusipotunza mazingira kutakuwa kuna ukame. Kwa mfano, tukikata miti bila kupanda mingine kutakuwa kuna ukame. Asante.
Vizuri. Vizuri sana, mwenzetu ametuambia kwamba uharibifu wa mazingira hususan wa ukataji miti inasababisha kuwa na nini? Na ukame. Kwa nini inasababisha kuwa na ukame? Kwa sababu moja, miti inachangia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa mvua za kutosha katika mazingira yetu. Hivyo tunampa zawadi kwa kutueleza kwamba athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Mwingine, tunakuja upande huu. Karibu tuambie. Tunataka wachangiaji watano watuambie athari za uharibifu wa mazingira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Shamila Shabani Mtula. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea athari za mazingira. Tukikata miti sana bila kupanda mingine, tunaweza pia kuharibu mfumo wa hewa.
Vizuri.
Asante.
Vizuri sana. Chukua zawadi yako. Kwa kweli ametueleza vizuri sana kwamba tunapoharibu mazingira yetu tunaharibu mfumo pia wa hewa safi. Mfumo wa hewa safi, kwa sababu mazingira safi yanachangia kwa kiasi kikubwa tupate hewa safi, na hewa safi ni jambo muhimu, ni kitu muhimu kwa maisha ya viumbe hai, hususan sisi wanadamu. Mwingine aje atuambie nini athari ya uharibifu wa mazingira au kutokutunza mazingira. Mwishoni pale njoo utueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwisho.
Miongoni mwa athari za kusipo kutunza mazingira ni kupoteza uhai wa wanyama wengine viumbe hai. Kama ndege wanaoishi kwenye miti, tukikata miti wanakosa mahali pa kuishi na huwa wanapata tabu kutafuta mahali mengine. Asante.
Vizuri sana, chukua zawadi yako, chukua zawadi yako, chukua zawadi yako. Mwenzetu pia ametueleza vizuri kwamba athari mojawapo ya kutotunza mazingira tunasababisha vifo vya viumbe hai hususani wanyama, kwa sababu wanyama pia wanategemea mazingira yetu. Tunapoharibu mazingira tunakuwa tunasababisha hawa wanyama hususani wanyama pori kukosa mazingira yao ambayo ni salama. Hivyo basi namkaribisha pia mwingine aje atueleze athari za kutokutunza mazingira yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huku wote tayari
Kwa majina naitwa Johar Tamim Katakweba.
huyo hapa nyuma ya
Athari nyingine za kuto kutunza mazingira husababisha mmomonyoko wa ardhi.
Vizuri. Pia ametuambia athari mojawapo ya kutokutunza mazingira. Chukua zawadi yako, husababisha mmomonyoko wa udongo, mmomonyoko wa ardhi au mmomonyoko wa nini? Wa udongo. Tupate athari nyingine kutoka upande huu. Ehe, karibu tuambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia tukikata miti itatokea mmomonyoko alafu ataharibu mazingira.
Vizuri. Pia ameongezea pale pale kwa mwenzetu, chukua zawadi yako, kwamba tusipotunza mazingira tutapata pia mmomonyoko wa udongo. Tumalizie nafasi ya mwisho kutoka upande huu wa wavulana, haja tuambie, karibu utuambie nini athari ya kutotunza mazingira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tusipotunza mazingira tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali kama kipindupindu.
Vizuri, ametuambia vizuri sana. Chukua zawadi yako kwamba tusipotunza mazingira tunaweza tukapata magonjwa kama kipindupindu. Tunapoishi kwenye mazingira ambayo ni machafu, mazingira machafu yanasababisha tuwe na magonjwa mbalimbali. Ametoa mfano kama kipindupindu. Ni washukuru sana kwa michango yenu mikubwa juu ya utunzaji wa mazingira, lakini juu ya athari za kutotunza mazingira yetu.
Naam, nikushukuru sana Mr. Kibamba. Ni mwendelezo mtazamaji ambaye uko nyumbani na mtoto ambaye umeketi katika runinga yako ama kusikiliza kupitia redio yako kipindi cha Watoto Hazina Yetu. Mimi naitwa Omari ama Ticha Omi, niko hapa na vijana kufundishana, na sasa hivi tumeingia katika kipengele gani? Chemsha bongo. Tumesema tunafanyaje ili ubongo uchemke? Tunafanya hivi, twende wote tufanye hivi, tuchemshe ubongo. Waambie ubongo chemka, sema ubongo chemka. Sema bongo chemka. Ubongo chemka, ujibu maswali. Sasa hapa tunauchemsha ama tunauvuruga hapa? Eh? Tunauchemsha. Sasa nataka niwaulize maswali. Atakayepata swali langu atachukua penseli, atachukua rula, sawa eh? Atachukua peni, atachukua raba, sawa eh? Lakini pia atachukua pipi tatu. Pipi ngapi? Ehe, hivi vyote vya kwake yule ambaye atakayefanyaje? Atakayefanyaje? Atakayejibu swali. Nataka utengeneze maneno matatu au zaidi, sawa eh? Katika neno moja ambalo nitakalokupa. Si tumeelewana eh? Maneno mangapi? Katika neno moja ambalo nitakalofanyaje? Katika neno moja ambalo nitakalofanyaje? Haya. Katika neno chair nataka maneno matatu.
Nyanyuka. Angalia kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chair, hair and air.
Chair,
Hair
hair na air.
and air.
Jamani, tumemwelewa? Katengeneza neno chair lenyewe, si ndio? Umeondoa C umepata hair, si ndio? Umeondoa H umepata air. Chukua bwana, amepata eh? Amepata, amekosa? Haya, hongera sana. Hongera. Haya, swali la pili, mko tayari? Eh? Eh? Haya. Huyu bwana aliwatengenezea haya maswali haya. Maswali mepesi sana. Haya, neno lingine niseme? Eh? That. That. Njoo wewe. Kwenye that maneno matatu. Ehe.
That, hat and at.
That, hat, at.
Hat, at.
Hebu tuambie umetoa herufi gani na herufi gani hapa?
Nimetoa T nikapata hat, nikatoa H nikapata at.
Katoa T kapata hat. Katoa H kapata at.
At.
Kapata kakosa? Kapata eh? Haya, hii hapa zawadi yako. Sijui ukasema oh, zawadi umenisahau, sijapata. Hivi hapa. Si unatumia peni darasa lako, si ndio? Na pipi zako hizo hapo. Hongera. Niende neno lingine. Mnajua methali nyinyi? Nani ambaye yuko tayari kunijibu swali langu lolote ile ambalo tutakaoliuliza? Nani ambaye yuko tayari? Sasa hivi tumetoka huku tunaenda huku, si ndio? Haya, huku. Nani ambaye yani sijasoma swali, mtu anyanyuke tu. Bila kusoma. Nataka mtu ajiamini. Nataka mtu ajiamini. Huku nani yuko tayari kujibu swali langu lolote lile? Lolote ile ambalo nitakaoliuliza. Wewe jamaa mkono umesimama tangu. Wewe ndio umenyanyuka. Wewe ndio umenyanyuka. Wewe ndio umejiamini kujibu swali langu lolote. Unaamini utajibu? Shika mic. Jamani, leo nataka tushindane mimi na yeye. Unaitwa nani?
Mariam Simba Mwenyimbara.
Mariam
Simba Mwenyimbara.
Mwenyimbara, Simba Mwenyimbara, si ndio? Uko tayari kujibu swali langu lolote ile ambalo nataka kuuliza?
Ndio.
Una imani kwamba unaweza kulijibu?
Sina uhakika sana.
Una uhakika sana ila utajaribu. Unaitwa nani?
Mariam Simba Mwenyimbara.
Basi chukua zawadi, nenda. Tunajifunza kujiamini kwenye maisha, sawa eh? Usiogope kuchukua nafasi. Anaitwa Mariam Simba Mwenyimbara. Swali rahisi kabisa, anaitwa nilikuwa nataka niwapime mnajiamini. Huku nani ambaye yuko tayari kujibu swali langu? Najua na nyinyi nitawauliza jina eh? Najua na nyinyi nitawauliza jina eh? Haya. Njoo wewe hapo nyuma, maana tangu unyooshe mkono hujaushusha. Swali rahisi sana. Rula hii hapa, peni hii hapa, pipi hizi hapa. Kuna mtu kachukua penseli mbili? Au rula nimeziweka nyingi? Ili swali la ngapi naliuliza? La tatu eh? Sawa sawa, niko vizuri. Haya. Ili linaloenda ndugu yetu la nne hapa. Hii hapa ufuto. Penseli hii hapa. Uko tayari kujibu swali langu?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Unaliweza?
Ndio.
Sema kama ambavyo ninasema. Sawa eh?
Sawa.
Sema kama ambavyo Ninasema.
unasema.
1,
1, 2, 3, 5, 6, 7.
2, 3, 5, 6, 7, Nimeruka herufi gani?
Namba 4.
Nimeruka namba 4?
Ndio.
Haya basi, naomba maiki yangu. Kapata kakosa?
Kakosa.
Kakosa? Kapata. Embu njoo, njoo, njoo niambie kapata wapi?
Kapatia wapi?
Ulivyokuwa unahesabu, umehesabu 1 mpaka 7, ukaruka namba 4.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo wewe kaniotea hapo.
Ndio.
Kapata kakosa huyu naye? Kakosa. Hebu njoo wewe. Wewe hujaongea kabisa wewe. Hii zawadi huenda ataondoka nayo hata mtoto wa kike hii. Na wewe umekosa au umepata? Subiri usikie jibu. Haya. Wewe unasemaje kakosa?
Hujataja namba 5.
Kwa hiyo wewe nikikuwa haya. Namba 5 ndo sijataja? Sio namba 4. Kapata kakosa wewe? Kakosa. Simama hapo hapo. Utakuja kujua. Wewe unasemaje? Njoo uniambie unachokifikiria. Huna jibu kabisa. Wewe unapiga kelele kakosa, njoo niambie.
Kwa sababu ulimwambia aseme kama unavyosema yeye, baada ulivyomwambia nimeruka namba ngapi, baada ya kusema na yeye nimeruka namba ngapi, yeye akaenda akasema namba 4.
Kapata kakosa? Haya, chukua zawadi yako. Kwa hiyo wewe ulipaswa useme ninavyosema wewe, sio aniambie namba ambayo nimefanyaje. Kwa hiyo wakati nasema nimeruka namba ngapi, na ilipaswa asemaje? Nimeruka namba ngapi? Haya, poleni sana kwa kukosa. Chukueni pipi hizi hapa. Umejaribu. Na wewe umejaribu. Na wewe umejaribu. Kujaribu sikupo. Si ndio? Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali. Swali. Swali la ngapi? Wote tunasoma Imani Pre and Primary School, si ndio? Ndio. Si ndio? Ndio. Kuna mwalimu nataka mnitajie. Yeye ndo mwalimu ambaye ana muda mrefu zaidi hapa shuleni kuliko mwalimu yoyote yule. Sio mfanyakazi, ni mwalimu. Yeye hapa shule ana muda mrefu kuliko mwalimu yoyote yule hadi hivi sasa. Yuko hapa hapa shuleni. Jamani, si tunasoma hapa shule? Nani ataniambia? Njoo hapa. Sije kama atapata. Mimi mwenyewe simjui huyo mwalimu, nataka nimsikie leo. Swali rahisi. Tukae kwenye mstari kama ambavyo tumekaa. Ehe, unaitwa nani bosi?
Muhammad Hassan.
Muhammad Hassan. Ni mwalimu gani ambaye ana muda mrefu hapa shuleni kushinda walimu wengine wote?
Said Banzika.
Kapata kakosa? Kakosa. Haya, kakae chini. Mwalimu, hebu njoo maana usije ukadondoka bure hapo. Ehe.
Abubakar.
Sa?
Abubakar.
Abubakar. Kakosa. Kakosa. Kapata kakosa? Kakosa. Sisa Abubakar. Njoo hapa na wewe. Haya, mwalimu gani huyo?
Saasimwe.
Kapata. Huyu sasa ndio kafanyaje? Anaitwa Sadi Asimwe. Najua mimi Saasimwe kanifundisha. Mwalimu Asimwe kafanyaje? Kanifundisha. Na mama yake huyu hapa anaitwa Madam Failuna Mweche. Sawa sawa eh? Na baba yake yule pale naye pia kanifundisha, Mwalimu Othman Thabit. Kwa hiyo Mr. Asimwe Sadi ndio mwalimu ambaye kwa sasa hivi hapa ukiangalia walimu wa muda mrefu yeye ndio mkongwe kuliko walimu wengine. Hata Abubakar kamkuta mwalimu Asimwe. Sawa sawa? Mlikuwa mnajua kama anajua hilo? Haya, semeni ni hao. Ni hao. Haya, kwa Kichina kuaga tunasemaje? Chukua zawadi yako. Chukua zawadi yako. Maswali marahisi. Kwa Kichina kuaga tunasemaje? Zaijian. Zaijian. Sawa, msikilizaji pamoja na mtazamaji ambaye uko nyumbani hivi sasa unatutazama, mtoto mzuri, tukwambie tumefika tamati ya kipindi cha Watoto Hazina Yetu katika siku hii ya leo. Nilikuwa ndani ya shule ya msingi Imani Pre and Primary School iliyopo hapa mkoani Morogoro, shule ambayo inamilikiwa na taasisi ya The Islamic Foundation ambayo pia inamiliki shule ya sekondari ya Forest Hill. Mimi naitwa Omari Kiombwe, nilikuwa hapa na vijana. Njoeni huku tuongee vizuri, na wale kule wanaotazama, wa kiume njoeni huku, wa kike njoeni huku, njoeni huku, simameni, simameni, simameni huku, simameni huku, simama hapa, simama hapa. Haya, angalieni kule. Tumesema Kichina tunasemaje? Haya, tuage Kichina. Kwa heri mpaka siku nyingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الجيل رهن يديك، وديعة بيديك، يا قدوة لصغار.